Mji wa Songea ni moja ya miji inayokuwa kwa kasi sana katika miji ya Afrika Mashariki na Kati. Mji unakuwa kwa kasi sana, na serikali ya awamu ya sita imeweka mikakati mikubwa kuhakikisha mji huu unaendana na ukuaji wake. Moja ya mikakati ya serikali ni pamoja na kujenga uwanja wa ndege wa kisasa huu tuliopo sasa ambao umetumia zaidi ya bilioni 37. Uwanja huu sio tu kwamba utawanufaisha Watanzania upande wa huku kusini, lakini tuna majirani zetu watu wa Malawi hapa, tuna wenzetu wa kaskazini mwa Msumbiji wanaotaka kwenda Dar es Salaam ama wanaotaka kwenda duniani kote, wataendesha magari yao kutoka Niasa au kutoka mkoa wa kaskazini mwa Msumbiji au kutoka jirani hapa Malawi, watakuja kupandia ndege zao hapa, na sisi tunawakaribisha sana. Lakini la pili, mkoa huu wa Ruvuma hasa wilaya ya Madaba wanazalisha sana maparachichi, na mkoa wa Njombe vile vile wanazalisha sana maparachichi. Ni rahisi sana kwa mkulima wa maparachichi Njombe na mkulima wa maparachichi Madaba kuleta maparachichi yake hapa yakasafirishwa yakaenda nchi za Ulaya. Lakini mnafahamu ziwa Nyasa liko jirani kabisa hapa. Tuna samaki wazuri sana pale, kitoweo kizuri, akiwepo samaki mbufu, mbasa na wengineo. Wale samaki wanapendwa sana duniani, wanaweza kutumia airport hii au uwanja wa ndege huu kusafirishwa kwenda kwenye masoko mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Uchukuzi imetufanyia mambo makubwa sana katika mkoa wa Ruvuma.